Leo nataka nikwambie hivi kwamba ukianza kuziona dalili hizi kwenye maisha yako, jua wewe si mwajibikaji wa maisha yako na unakoelekea ni kubaya sana. Watu wengi huwa wanashindwa kutambua dalili na kuwa na maono ya kuweza kutambua kwamba hichi nilicho nacho au hichi ninachokifikiri au hichi ninachokiwaza hakinifikishi popote. Mfano, ukijiona wewe una tabia hizi tatu, jua ni hatari sana kwenye maisha yako. Kwanza ni tegemezi kuliko kawaida. Ukiwa ni tegemezi, hauwezi ukajisimamia, hauwezi ukafanikiwa. Kila wakati utakuwa ni mhanga mkubwa kwenye maisha, kwenye mafanikio, kwenye mahusiano, hata kitu chochote utakachokifanya hapa duniani, kwa sababu matokeo ya kufeli yatategemea na watu wamekusapoti vipi au watu hawajakusapoti vipi. Kwa hiyo matokeo ya kuwa tegemezi yataleta haya mambo mawili mengine. Cha pili, utakuwa ni mtu wa lawama. Ukianza kuona wewe ni mtu wa kulaumu, unalaumu serikali, unamlaumu Mungu, unalaumu wazazi wako, unalaumu hali ya hewa, unalaumu biashara unayoifanya, unalaumu maisha unayoyafanya, unalaumu kazi unayoifanya, unalaumu elimu uliyoipata, nakupa uhakika hauwezi. Lazima uwajibike kwamba kama sina elimu basi nitafute elimu fulani, kama sijafanya kitu fulani basi pambana mpaka, badala ya kulaumu watu, kwa sababu unapowalaumu wazazi kwamba wewe ni maskini, ukifa maskini hauwezi ukawalaumu wazazi, kwa sababu ni wangapi walizaliwa ni maskini lakini leo ni mabilionea, leo ni matajiri. Ukizaliwa maskini, una uwezo wa kuwa na mawazo mabaya juu ya wazazi, mazingira, lakini ukifa maskini, hiyo ni hasara kwako na ni kazi ya mikono yako. Lakini kitu cha tatu, visingizio. Kusingizia ni hatua mbaya ambayo unashindwa kuwajibika juu ya maisha yako, unashindwa kujiadhibu juu ya kile kitu kibaya ambacho hujafanya. Unaanza kusingizia mfanyakazi, unaanza kusingizia ndugu yako, unaanza kusingizia maisha yako au watu wanaokuzunguka au hali ya hewa au serikali. Sasa kisingizio sio kusema kinakujenga, bali kisingizio kinahamisha jukumu na wajibu wako, kinawabebesha watu wengine. Kwa hiyo unashindwa kufanya kwa wajibu wa maisha yako, unaanza kujitetea kwa kutofanya kwa sababu mtu fulani kasababisha. Sasa hata kama umlaumu vipi muda mwingine au umsingizie vipi, je, hiyo itaongeza credibility gani kwenye maisha yako? Si hapana. Kwa hiyo nataka nikwambie dakika hii, acha visingizio, acha lawama, acha utegemezi, anza kupambania maisha yako mwenyewe, anza kujituma, anza kutokata tamaa, anza kutochoka mapema. Fanya kazi, jitume na mtangulize Mungu, utafanikiwa sana na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.